Filamu inaanzia mnamo mwaka wa 2043 ambapo kulikuwa na ongezeko kubwa sana la watu. Hata hivyo, kulikuwa na maendeleo makubwa mno ya sayansi na teknolojia, lakini pia kunakuwa na upatikanaji duni wa rasilimali. Aidha, malazi na makazi kwa baadhi ya watu yanakuwa yakipatikana kwa ufinyu mno. Ndipo wanapokuwa wanatumia sayansi na teknolojia katika kuzalisha mazao kwa wingi. Na kwa kuwa mazao haya yanakuwa ni genetically modified, yanapelekea watu kupata uzao wa watoto mapacha. Ili kukabiliana na mabadiliko hayo, ndipo mwanasayansi wa kutumainiwa na taifa hili aitwaye Dr. Nicolette Cayman anapoishauri serikali kuja na sera ya mtoto mmoja, yaani one child policy. Wazo hili likapitishwa pasipo upinzani na raia wote wakasajiliwa na kushurutishwa kuvaa bracelet ama bangili za kielektronic. Na hii bracelet inakuwa ni kama utambulisho kwa kila raia, na pia hii bangili ikawekewa GPS ili kusudi ifahamike mtoto anapokuwa akielekea. Na kama itabainika wazazi wana mtoto zaidi ya mmoja, huyu mtoto au hawa watoto watachukuliwa na kwenda kuwekwa katika kifaa maalum kiitwacho cryosleep, ambapo humo mtoto atalazwa na kugandishwa. Lakini baadaye, baada ya miaka mingi kupita na hii hali kuwa imetoweka, yule mtoto ataweza kuachiliwa na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Sasa ingali kukiwa na kadhia hii, mwanamama Karen Setman anakuwa na ujauzito wa mapacha saba, yani septulet. Na alipokuwa anajifungua yule mwanamke akafariki dunia. Ndipo baba marehemu Bwana Terence Setman alipoulizwa na daktari atafanyaje ilhali taifa limekwisha tangaza tayari sera ya mtoto mmoja. Terence Setman akasema atajua yeye cha kufanya, ila ni lazima aishi na wajukuu zake. Basi ikawa anaishi na wajukuu zake kwa uficho na usiri mkubwa sana. Na hii ilikuwa ile taasisi isiweze kugundua kwamba yeye alikuwa akiishi na watoto saba mle ndani, kwa sababu ile taasisi ya Child Allocation Bureau iliyokuwa inaongozwa na Dr. Nicolette Cayman ikisanuka tu, basi watoto wote watakamatwa na kupelekwa kule wanakowapeleka. Na ili kuficha wasifu wao, akapata wazo la kuwapa majina ya siku saba za wiki watoto hawa, yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi Jumapili. Kisha akajenga chumba cha siri na ikawa anawafunza watoto hawa namna ya kuishi. Na ilipokuwa wanatoka nje watoto hawa, basi mmoja akirudi anasimulia yale yote ambayo yamejiri huko nje. Basi siku hii ingali wakiwa wameketi sebuleni, wakasikia mlango ukigongwa kama ilivyo desturi yao. Watoto hawa wakaenda kujificha. Terence Setman akaichukua silaha na kwenda kufungua mlango, akamkuta mjukue Alhamis aliyekuwa katoroka, walakin Alhamis alikuwa ameumia, yani kidole chake kilikuwa kimekatika pale alipokuwa akijaribu kutoroka. Basi babu yao akasema kwamba kosa la mmoja wenu linaweza gharimu maisha yenu nyote, na ili wawe na mwonekano sawa, ndipo anapoamua kuwakata vidole wote. Hatimaye wakaidiriki miaka 30 na yule mzee ambaye ni babu yao ikawa tayari kishatangulia akhera. Na siku hii ilikuwa ni zamu ya Jumatatu kwenda nje. Jumatatu sasa hakurudi nyumbani baada ya kazi. Ijumaa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta alipojaribu kumwangalia ndugu wake ile GPS location yake hakuweza kumwona. Ndipo Jumanne alipotoka ingali akiwa kavaa kama dada yake. Anapofika hapa, mlinzi anamwambia kuwa hakumwona kipindi anarudi ile jana. Jumanne alikajiumauma na kujichekesha tu. Hatimaye aliweza kupita katika sehemu ya ukaguzi. Aidha alivaa earphone ambapo wenzake walikuwa wakimsikia kila ambalo alikuwa akilizungumza. Jumanne akajishtukia sana alipokuwa kazini, mbona huyu mfanyakazi mwenzao Jerry anamtizama sana, au keshajua ukweli nini? Na muda si muda, Jumanne ingali akiwa njiani akashikwa na maajenti wa kitengo cha kuzuia idadi ya watoto, yani Child Allocation Bureau ama CAB, na kutiwa garini. Na walipokwisha kumkamata wakazima mawasiliano yake na akapelekwa moja kwa moja hadi katika kitengo chao. Adriani ambaye ni mpenzi wa Jumatatu akaona kama mpenzi wake kashikiliwa na askari na anapelekwa katika chumba cha kiongozi wao Dr. Nicolette Cayman.
Cayman akamwambia Jumanne kwamba anamfahamu fika na anajua pia kama ana ndugu zake mapacha watano nyumbani. Kisha CAB agent aitwaye Joe alitokea na kumdunga visu huyu Jumanne. Na huku kwenye apartment mapacha watano waliokuwa wamebakia ikawa wamechanganyikiwa vibaya mno. Lakini muda si kitambo wanavamiwa na askari wa CAB, ndipo mmoja anapojitokeza na huyu askari anavamiwa. Na kwa kuwa wamejifunza namna ya kujilinda tangu utotoni mwao, basi wanadada hawa waliweza kuwaangamiza askari wote. Isivyo bahati, Jumapili aliyekuwa kajeruhiwa vibaya sana alifariki dunia papo hapo. Mapacha hawa wanne waliokuwa wamebaki wakafikiri huenda aliyevujisha taarifa hizi kwa hawa CAB ikawa ni yule Jeli. Siku iliyofuata Jumatano alikwenda moja kwa moja kwa Jeli. Jeli kutokana na hofu ya silaha akasema kuwa yeye alikuwa hatambui kabisa kwamba hawa wako mapacha. Anachojua yeye ni kwamba yule Jumatatu ambaye pia huitwa Karen alikuwa akatumia mamilioni ya pesa kufadhili kampeni za mwanamama Nicolette Cayman. Lakini ghafla tu sniper wa CAB alimtungua Jeli risasi. Jumatano ikawa anakimbia naye akachabangwa risasi na CAB agent aitwaye Joe. Na huku katika apartment ya wale wadada wakashangaa kuona mlango wao ukiwa unagongwa. Hao wengine wakajificha na Jumamosi akaenda kufungua mlango. Anapofungua mlango anakutana na CIB agent aitwaye Adriani. Huyu Adriani alikuwa akisuhubiana kimapenzi na pacha wao mkubwa, yaani Jumatatu. Akamwomba watoke out. Basi Jumamosi hakuwa na ajizi, akajitayarisha na hatimaye akaondoka na huyu mpenzi wa nduguye kwenda kuponda raha za dunia. Jumamosi aliweza kuona picha ya Jumatatu akiwa pamoja na Adriani, na kwa kuwa alifungiwa vifaa maalum, wenzio waliweza kuona yote yaliyokuwa yakitendeka. Ijumaa alipodukua taarifa zilizopatikana mle za Jumatatu, aliweza kugundua kwamba dada yao alituma mamilioni ya pesa kufadhili kampeni za Dr. Nicolette Cayman. Basi wakashangaa kwa nini basi dada yao kaamua kufanya vile, na pia wakadukua bracelet ya Adriani. Mwishowe walidukua mfumo wa vyumba na waliweza kumwona dada yao angali hai. Baada ya Adriani kuondoka tu mle ndani, waliwasili maajenti wa CAB na kumua Jumamosi, huku nduguze wakishuhudia mubashara kuuliwa kwa pacha wao. Kikosi cha CAB kikiongozwa na Joy kinaenda kuvamia tena apartment ya wale wadada. Ijumaa anamwamuru Alhamisi aondoke akamsaidie dada yao Jumatatu kwa gharama yoyote ile, alafu yeye anajitoa sadaka maisha yake kwa kuweka gesi kwenye microwave. Askari wanapodhamiria kufungua mlango kwa kilipuzi, panatokea mlipuko mkubwa sana. Alhamisi akalia mno kuona ndugu yake anafariki. Adriani akasikia katika redio juu ya mlipuko uliotokea kwenye apartment ya Karen. Anaingia garini ili akashuhudie. Mara tu anatokea Alhamisi na kumkwida katika shingo. Alhamisi hali ya kuwa akilia akamlaani Adriani kwa kumuuza dada yake. Hata hivyo, Adriani alikuwa hajui kama Karen alikuwa na mapacha wenzake sita. Adriani akakiri kwamba yuampenda mno Jumatatu. Ndipo walipounda njama na kuingia katika headquarters za CAB, huku Alhamisi akiwa amejifanya kama amekufa hivi.
Alhamisi ikawa anachukua video kwa siri mambo yote yanayofanyika katika maabara hizi. Kumbe Dr. Nicolette Cayman aliongopea umma na zile maabara zake hazikuwa zikugandisha watoto kama ilivyosema kwenye ile cryosleep, bali wao walikuwa wanafanya process ya incineration, ikiwa na maana kwamba walikuwa wakiiunguza miili ya watoto ambao walizidi hadi kufa. Wakapambana na madaktari hao wa mchongo na wakawatumbukiza wenyewe kwenye zile mashine zenye kuunguza. Na walipokuwa wakimtafuta Jumatatu, wakashangaa kumwona aliyefungwa pale ni Jumanne, huku jicho lake moja likiwa limejeruhiwa vibaya sana. Na hapa ndipo wakatambua ya kuwa Jumatatu ndiye aliyewauza nduguze. Adriani na Jumanne wakaenda kuhaki mifumo ya kikompyuta, kisha wanarusha mubashara uovu wote ufanyikao katika maabara zile. Alhamis alienda kumsakama Yule mzandiki aliyepata kuwasaliti nduguze. Jumatatu na Alhamisi waliparangana sana, hatimaye Jumatatu anachabangwa risasi. Na kumbuka kuwa siku hii Dr. Kemen alikuwa akifanya kampeni zake. Kampeni zinaendelea na matukio yake ya uovu yanashuhudiwa live bila chenga. Sasa Dr. Kemen alipoona uovu wake ukiwa unaonekana bayana, nusura azimie, ndipo alipoenda kumpiga kabari na kumlaumu Alhamis, mbona akafanya yale. Lakini punde tu anatokea Jumatatu na kumnyoshia silaha Alhamis. Jo akafikiri kwamba anayetakiwa kuuliwa ni Dr. Kemen. Basi Jumatatu akadunguliwa katika namna kama hiyo. Hata hivyo, nyang'au huyu naye akatandikwa risasi na Adrian. Watu wacha waanze kukimbia bwana. Jumatatu akamwomba radhi nduguye akiwa katika hali ya umauti, akimwambia kwamba alifanya vile kwa sababu alikuwa na ujauzito wa Adriani na alitaka kuishi kwa uhuru. Halikadhalika akakumbuka yale maneno ya babu yake ya kwamba kosa la mmoja wenu basi linaweza gharimu maisha yenu nyote. Baada ya hapo, sera ya mtoto mmoja ikaondolewa na mwanamama Dr. Nicolette Kemen akahukumiwa kunyongwa. Mwishowe tunawaona Adriani, Jumanne na Alhamisi wakiwa wamesalia hai na wanatizama mimba ya wale watoto mapacha wa Jumatatu iliyoko katika kifaa maalum cha kukuzia vijusi kiitwacho artificial womb. Na hapa ni tamati ya simulizi ya filamu hii ya kusisimua What Happened to Monday. Langu jina ni Chamakizo. Subscribe ili uweze kupata video nyingine kama hizi.